Ulicheki nini Kuwait wasee wamekata. Hmm?
Yeah.
Maasians fulani walikata.
Wanapiga sherehe kama
Nikaa kuna kesho.
hakuna sheria.
Manze, kwambia hao Maasian, almost was 90, 65.
Eh, 65.
Yeah, Asians 65 walikuwa wanakata.
Illicit brew, eh?
Illicit.
Eh. Hiyo ni pombe haramu.
Ni hizi pombe haramu. Walikuwa tu ni Asians jo, wengine wakaenda blind.
Yeah.
Na wasee kama 13 wakadedi.
Manze, sad, eh?
Hebu imagine.
Yeah.
Umekata hadi umededi. So na hiyo hata wasee wenye wamebaki unasikia ni wasee 65. 13 wamededi. 21 wamekuwa blind. Kuna I think 35 wanataka kufanya kidney dialysis.
Shit.
Sasa ni kusema ile kitu mlikunywa ni kitu haifai kukunyiwa.
Ah.
Kitu imewaharibu mbaya sana.
Na okay, ni walikunywa tu ile the usual place, the usual joint ama?
Hata unajua wao wakisema as per the authorities hakukubalishi kuuzwa tei.
Yeah, najua, but inauzwa.
Lakini watu wana manufacture chini ya maji.
Yeah. Eh.
Lakini unajua hii manufacture chini ya maji, tuseme unapata
So walienda kwa the same manufacturer
ni kama, lakini unapata since haiko regulated, atu nini tunaipika kaa tumejificha.
ama manufacturer aliongeza?
Probability ya tushinde tukipima na thermometer iko chini sana. Na demand umekuja.
Yeah.
Fungia watu.
So ikakuwa hivyo.
So ikakuwa imewadhuru mbaya sana. So luckily hadi embassy ya India ikatoa statement.
But they
Ikadai jo chezeni chini, mnachoma. Jenyewe wao ndio wako na population kubwa huko na wanakata mbaya.
Yeah, Gulf tu iko like they are the majority in every Gulf country.
Yeah, wao ndio wengi.
Yeah.
So hawa wasee jo recovery huko hivyo. Lakini hiyo ni kuonesha hizi effects za hizi illicit brews hii Mungei hivi. Ni ngori. Juu I remember kuna siku nimeenda place na huku shania. So what happened, nilipata wasee wakikata. Ilikuwa imewekwa kwa chupa ya soda. Hii mirinda ya maruni hivi.
Yeah.
So mimi nikauliza mnakunywa? Kaniambia zini mzinga.
Soft drink.
Nikauliza mbona mmeweka mzinga kwa hii chupa? Ati unajua lazima tuge mix na nini na chesa, alafu ndio makarao wasinuki.
Yeah.
Akaambia okay, inaonekana ni idea si mbaya. Haya, leteni glass.
Ukapiga tots, ukapenda, ukaitisha ingine.
Nikapiga, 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 nikasikia iko fiti. Nikazima, nikazima, nikapanda bedi ya juu, nikazima hapo. Nikadoze. Kitu 7 nikaamka. Jituma kelele wasee wametoka job. Nikaamka. Sasa kuamka tu hivi kuangalia chini. Naona msee anang'ang'ana kufungua stuff inakaa kaa spray, unaona? Ako na pliers na screw. So anajaribu kuifungua. Nikakaa, niko hapa juu namuangalia. Nikashindwa. Nikamuuliza buda ni nini marashi? Unataka kuniambia mnataka tukunywe hadi marashi? Anambia, oh, msee mmoja akasema si ndio tumeshinda kikata leo. Kabza hii ni nini? Blue Moon. Blue Moon?
Blue Moon, eh?
Blue Moon ni stuff ya kuosha choo.
Ah, shit.
Inakuanga na alcohol level iko juu. So mnaweza kata mkiwa watu wengi na muweke saa soda ama maji. Na kuna msee atajua. Unaona mimi hata nilikunywa nisikujua. Nilikuja tu leta nipige. Na nikapiga tu na nikazima. So ndio nikashtuka, shit ni Blue Moon. Na reason walikuwa waezi buy cause ile armira ilikuwa karibu, walikuwa sha buy limit imepita. So hadi waliweka rule, huwezi uziwa I think more than mbili. Msee mmoja hawezi uziwa more than mbili. So hawa wasee walikuwa wanangoja wasee wako job wakuja nayo. So unaona, so vile imefika ndio kuna tumakelele tumakelele, nikajisikia saa hiyo kucheki na uzo hii ni nini Blue Moon. Na sasa unasikia hii shit inaoshanga choo, unaona hii sink ya loo inabaki white na shine.
Yeah.
Nikasema mama yangu, mnataka kunimada. Utakata staki. Sikunywi hiyo kitu tena. But then without knowing singedhani ni hiyo. Kuna vile alcohol level yake ukimix iko sawa, but ni kitu mbaya sana.
Na test.
Test isime kwa soda.
Oh.
Hiyo time ilikuwa na soda, nikipiga ilikuwa na soda. Soda siku feel anything. Na siku feel hiyo taste. Nisikia tu zimenishika.
Na ilishika.
Ilishika, nikazima.
Noma. Wasee, watu jaribu vitu.
Na ni ngori jo. Hizo vitu weird weird wasee kukunywa.
Yeah, weird weird to get just to feel high. And the funny thing, like kesho utaamka ukiwa sober.
Yeah, kesho tamkukuwa sober.
Yeah, but the damage already, yeah, ulikuwa high, ulijibamba everything, kesho uko sober, ushafanya damage kwa your own health.
Damage iko.
So by the
Na hizo nini zote hazikuangi. Ukiangalia hiyo stuff ya kuosha loo huwa inaku affect.
Mungei the same thing.
Yeah. Mungei hutengenezwa na nini?
Ukichekile kupika dates, same ni stuff. I think ni hiyo sabuni bado. Juu unachekia.
Kuna vile nilikuwa nasikia wanasema 'cause ni ya Sri Lanka, right? So kuna vile nasikia wanatengenezanga na mchele, wana ferment rice, such things.
Sasa,
Sijui anyway, but I was keen to know 'cause yeah.
Kitu kaa hiyo. Alafu unaizika hivi. I think juu kuna, I remember kuna place tuko tunaendanga, msee anachimba vile iko
Na, yeah. Distillation ilikuwa inaitwaje hizo ma stuff unafanya high school?
hiyo gari ni kiboot, lakini gari imekaa hapa sana hadi imesink kwa sand.
Yeah.
So hii boot wao hufunga juu ndani imejaa sand, so wao huweka hizo mungei hapo ndani, akikutolea ni moto
So hiyo tu hiyo joto natural inaifanya.
ya hiyo joto, alafu naona hii mabati ya gari inachomwa na jua inakuwa moto, so nakuchomolea hapo shika.
Yeah.
Lakini hizo shit hapana. Hata hii ya kutengeneza na dates, unaona unaweka yeast.
Eh, ni mbaya, ni mbaya.
Sasa juu utakuwa unakula yeast.
Eh, kuna time kuna manufacture.
Na siku nimejiekelea manufacturer. But then I think hiyo stuff mara moja kasikia haiwezi.
Yeah.
Haiwezi. Juu wenyewe unashinda umefeel umeshiba.
Yeah.
Unaona udishi unashinda. Na feel yani hutaki kukula, umeshiba every time. Kumbe ni hizo dates, yeast inakufurisha tumbo. Ah, nikaona zi zi zi. Nikapiga tu hiyo once.
Yeah.
Nikaona na leo sijakula. Ah, hii kitu siwezi piga tena.
Baadaye tukipatana ulikuwa na kitambi.
Na nilikuwa na kitambi, unaona. Na ni hizo vitu.
Ni hizo vitu.
So nikacheki shit, ah, isaidii na anything. Achana nayo. So hizo tu pombe pombe zote funny funny zinazo tunasema kudedi. Sasa hebu niambie watu wakiwa blind.
Yeah. We?
Na kidney dialysis. Mwanzo ulikuwa uko tu sawa, kesho asubuhi unaamka unapata kwa hosi.
Noma, noma, noma.
Ni ngori.
So bado tuko kwa hiyo story ya hizi vitu locally manufactured ama produced. Nimecheki jana tu kwa mtandao story ya Uji Power. Kuna wase wamepiga story hiyo kitu sana, vitu zinatengenezwa. Nasema inawekwa mpaka blue pill. Yeah.
Ah, juu initial ni uji power, ni performance enhancement.
Uji Power. Ni ile performance enhancement.
Ah, lakini performance enhancement haitaanza kunishika saa hizi.
Yeah, we kikushikia mali itakushikia hata kama ni kwa mat, ni wewe utajua vile utajifanya.
Hata kama ni kwa bado ujisaidie.
So yeah, nisikia tu story mob.
But hiyo ni tricky, huh?
Kuna madha fulani pia alisema wanaweka bone marrow ya watoi. So I don't know how they get it.
Eh, bone marrow ya watu hii tena.
Sikiza, search tu Uji Power pale TikTok utaona.
Eh, sasa bone marrow. Ai manze jo hapana. Eh, basi anza kutoka kati kama uone wanasema ati kwanza ile place na ndio place unaendanga unakunywa hapo uji power. Seriously imekuwa ni nini?
Ushaijaribu, ushaikunywa?
This sijai kunywa.
I think nilianza kuisikia nikiwa huku, sijai.
So inafaa kuongeza nguvu. So hizi bone marrow pia ni za kuongeza.
Yeah, sijui zinaona. Ni a lot of stuff, ni uchafu mob sana.
So if wanaweka blue pill, that means kukumanga pia wanaseti. Wanazimix tu. Eh, shit, shit, shit.
Before walikuwa wanasema wanatengeneza nini, ama wakiulizwa wao sema
I think walikuwa wanasema ni vitu traditional nini?
kama
Maherbs wanatengeneza nazo uji na and haiwezi kuaffect saa hizi unless ukuwa mentally unataka kwenda hiyo zone. Unaona? Lakini mkiweka blue pill inaweza kuwa tu niko kwa mat.
You are member.
Niko tu kwa mat nimekaa tu. Nichekie, nipate ai. Natulia ipoe mashini ipoe alafu ndashinda nikienda na
Utazunguka tu na mat mpaka
ai shit. Nyewe hiyo ni nini? Hiyo ni mbaya. So hata ni vitu si healthy, hufai kukula hivi.
si healthy kabisa kabisa. Yeah.
So if you are an older person, we take na hii wameka blue pill za kimbiza roho.
Yeah.
Tuenda up tumekimbiza mwili. Hey, yeah.
Mbaya. Wase just na the greed of money yenye wasee wako nayo anaweza tuma tu like wafanye vitu weird, cause unasetiaje vitu kama hizo kwa chakula unapatia wasee, unaona?
Hiyo ni ngori.
Na pia kuna
Hmm? Ah, lakini hiyo si fit, hiyo ni mbaya.
si fiti, si fiti.
Juu na sijui, unaona sijui. Mimi najua ni uji power, sijui unasema herbs nini nini, but wewe unajua kile umeseti.
Yeah.
Mimi ndio sijui. So hujui kama hizi vitu zina react na body yangu ama vile zinanipelekanga na wewe umenisetia.
Yeah.
But hiyo si fit.
Ama wewe usema mse wote anakam hapa atakwenda kuondoana.
Yeah.
So ukikam, wewe uko tu ready anyway.
Then wewe kama muuzaji tu msee akikuja hapo unajua huyu anataka kwenda mechi.
Ikianza kukuakia kwa gari tu, huyu anaenda mechi.
Wacha ni mtibu proper.
Yeah, acha ni mtibu. Kwanza unamwangalia unacheki.
Si fiti. Sasa kuna anyway nisha notice. Ukiambia mwanaume hata alambe simiti naongeza nguvu za kiume atalamba. So sijui hiyo wasee kutaka hiyo sifa inafanya afanye vitu weird.
Wala, yeah, by the way. Yeah.
Hii shimo haiwezi jaa, hakuna msee ashaijaza hiyo shimo. So acha pressure.
So performance enhancement.
Acha pressure. Utakufa msee.
By the way, unaweza pata umesonga tu hivyo kimchezo mchezo.
Yeah.
Yeah, damu imekimbia.
Umemixiwa mavitu hapo. Yeah.
Unakuja kurealize yo. Hey. Vile kama ma politicians kadhaa pia wamesonga songa na hizo stuff.
Wengi sana wameenda juu hiyo kitu.
So I think kujipawa hapo na hapo. So hakuna specific joint. Wanasema tu watu wote tu wako ish ish.
General, so unajua ingredients ni same same. Alafu unapatanga so ukienda kwa fulani hiyo straight.
Na pia nataka yangu ikuwe ndio ina sifa. Hapa mtaani mkiuliza yangu ndio inawaka. Kienda hapo straight kijani.
Hiyo siku mama ataitana.
Ni nduru za kuaminika tu. Yeah.
So I think kuna wali expose so much.
Ay, by the way, hiyo ni mbaya.
I also niliona story na ama hiyo ilikuwa individual, think ni dem ameishi ku enlighten wasee juu ya hizo some kind of foods. So kuna vile pia aliongea juu ya sausage na smoking.
Zimedu?
Haku mention the organization, the industry yenye ina produce, cause najua unachoma.
Sisi tunajua ni moja.
So akasema alishaenda hapo cause she was working as health inspector food, ani amesomea hizo vitu. So like akiangalia hiyo process, kuna vile jo a lot is happening there, kuna vile kuna vitu tu zinawekwa sio fiti.
Ai, tena kuwekwa vitu.
I don't know, hiyo siwezi confirm.
So shida ni nini? Hygiene ama wanaweka vitu zifiko?
Hygiene, sijui whatever wana add. Unajua hizi vitu pia last long.
Hii ni mse mwenye anapika ama kampuni wenye wanazipackage na kuzimanufacture.
I think si ni moja, processing, packaging and everything waga ni kampuni moja.
Ni yao. Shit.
But now again, now to me I think ni whatever wana add, cause niliona msee fulani pia aki check under the microscope, anaangalia, sausage iko sawa, hakuna kitu ina move nini nini. But you know sasa it's not about kama kuna kakitu kana move. Kitu ina move inaweza kuwa ni bacteria ama ni virus ama ni whatever, anything, hizo harmful bacteria.
Ndio inaweza kuwa hii move.
Now ingredients zenye zimeongezwa, of course tunajua hii ni nyama, ni pork, ni nini, but kuna additives zenye zina make preservatives ikae sana, unaona?
Ndio. Oh, by the way.
So kuna so many vitu
Ah, there is that question. Yes. Nini mna add ndio ikae for this long?
yeah, for this long, unaona?
So ndio alikuwa anasema wana add vitu zingine zenye si fiti.
Na pia so sikumbuki anaitwaje, ningepeana nini, but wase wakisearch Uji Power itakam na so many related videos, so unaweza check hapo uone ni aje.
By the way, talking of preservatives, nilicheki wasee walikuwa sijui walienda paje kwa hii ATM ya maziwa. So wakasema kuna chemical fulani walikuwa na mwaga. Ikiwa kwa chupa itoi moshi. The moment wamemwaga chini inaanza kutoa moshi na inakaa ni kama inatoa kipovu.
So hiyo imetoka kwa maziwa.
Wanasema hao wasee wanatumia kupreserve maziwa. So ndio wanauliza kama hii kitu tukimwaga chini ina react hivi. Si kwa maziwa sisi inatureactia aje?
Yeah.
Na unacheki kwa chupa i react. The moment tu imemwaga chini ndio inaanza kureact. So ikakuwa ni nikacheki wamezua mbaya sana. Juu yenyewe wakimwaga unacheki tu wanamwaga hapa hapo hapo inatoa moshi. Ni kama unacheki kuna ile chemical fulani tulikuwa ukiumia mkiwa kwa lab unamwagiliwa and then ina boil.
Hydrogen peroxide. Yeah, inaikausha, ina stop your bleeding.
Yeah, I think unaona hiyo reaction vile ilikuwa.
Yeah.
Sasa hivyo ndivyo zina unacheki hiyo ina
Tulikuwa unasemaje, there was a term tulikuwa tunatumia.
Jo Mr.
Ah.
Njoroge I think atanipea school fees jo. Ah, mimi came.
Manze chem niko nimeuma nje. Kuna siku nilipata favorite.
Yeah, ilikuwa favorite yangu, but now I can't remember anything.
Kuna siku nimepata 28 out of 30. Si ni ile ya midterm.
Mm. Mm.
Nimepata 28 out of 30.
Eh, ukaitwa mbele.
Na mimi ndio nilikuwa wa kwanza.
Mhm.
Na hata reason nilipata hii 28 ni juu mimi nilikaa nikasema hii diagram amesumbuka kutufunza, acha nisome.
Mm. Mm. Mm.
Kasema hii isipokam hakuna kitu kingine nitacho. So nikaipitia tu.
Eh.
Pepa ilikam tu hivi nikaiona nikasmile. Ha! Mbio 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 15 minutes.
Mhm. Eh.
Akaniambia hapo kwa mlango, if you don't get half of this nitakuua.
Mm. Mm. Mm.
Ambia wewe shika karatasi.
Mm.
Kila mtu akashindwa ni aje leo, na nikachomoka.
Eh.
Sasa si before tuende home, yeah, after tumerudi sasa kutoka midterm ndio tunapewa results.
Mm. Mm.
Akakam akaitana, anaitana kutoka last hadi wa kwanza. Haya, anaitana. Hey, nikakaa. Akaita hadi ule msemo alikuwa ana perform fiti daru.
Mm.
Hey, nikasema mama ya kwani nilipata ngapi? Anataka kunionyesha vile aliniambia ukipass, usipopata more than nusu ni mimi na wewe.
Mm.
So nikasema shit, hapa kameninukia. Nikasikia sasa amesema for this one, hii uliibia, hii uliibia.
Mm. Eh.
Nikashindwa kwani niko na ngapi?
Anajua akili yako wewe umekupata.
Yeah, anajua nimekufunza tangu form, I think form 2.
Mm.
Saa hizi ndio umeanza tu kuperform. Niambia hii uliibia.
Na wewe ukamwambia kimoyomoyo, it's only this one.
Na mimi hata nilimwambia mwalimu, mimi nowadays mimi nasoma sana by the way, I'm quite serious.
Mm.
Aya, kuja huyu ndiye alikuwa wa kwanza. Ah, 28. Ah, so niko like shit, na niko sure ni tu moja. Kaniambia sasa hii ingine sina out of 70. Nataka 30.
Mm.
Kabu sorry. I got 22.
Eh.
Ah. Hata sasa hiyo nayo akipeana kaniambia si nilikuambia uliibia last time.
Mm. Mm. Mm.
Akamwambia hapana. Saa zingine sikuwa nimeprepare vizuri.
Mbea hii haukuwa umeprepare. Mm. Ama alileta ile hujasoma, ile ulikuwa umesoma haikukam.
Ile nilikuwa nimesoma haikukaa.
Eh.
So